Nasi tukisumbuka.
Mungu atavigeuza
Atavigeuza
kama alivyogeuza mwaka jana, tukaingia uchumi wa kati katikati ya corona,
Korona
vitageuka kwa baraka.
Nasi tukisumbuka.
Tanzania iling'ara mwaka jana na hata mwaka huu, hata awamu hii itang'ara, kwani alituficha mwaka jana na sasa atatuficha tena.
Atavigeuza viwe
Wacha Mungu, wacha Mungu, wacha Mungu, wacha Mungu.
itatupata, Mikononi.
Kinga yetu sio barakoa, kinga yetu ni kuacha dhambi, kutubu dhambi.
Utuficha Baba, utuficha Baba, utuficha Baba.
Wakati wa corona ya awamu ya kwanza ambayo sasa inaitwa kuwa ilikuwa na spidi ndogo, nilipokuwa nashughulikia, kiukweli nilikuwa kwenye hatari kubwa pande zote, ambayo ilipelekea hata akaunti yangu ya YouTube kufungwa. Sasa baada ya kuituliza kwa namna tulivyokuwa tumeituliza, nilihamasisha sana vipaumbele vya ibada, watu kufanya ibada na kuwa karibu na Mungu. Ingawa ndio hivyo tena, wanadamu sio rahisi kumheshimu Mungu mambo yakiwa sawa mpaka yaharibike. Kiukweli awamu hii nilisita kutoshughulikia, lakini sasa baadaye naona jahazi likizama mimi mwenyewe siponi. Hivyo ni kuamuru tu kikosi cha mizinga kiingie kazini, tushughulikie tatizo kwanza, kama ni kulaumiana baadaye.
Corona ijapovuma sana duniani, huona pa kujificha mikononi mwa Mungu. Corona ijapovuma sana Tanzania, huona pa kujificha mikononi mwa Mungu.
Alituficha ile ya 3G, hawezi kushindwa kutuficha hii ya 5G ambayo hata waliojifungia 3G sasa wanatembea mitaani. Hii ana uwezo wa kutuficha.
Oh,
Watanzania,
Waafrika,
wacha Mungu,
corona
alituficha ile ya 3G ambayo wengi walijifungia ndani. Hawezi kushindwa kutuficha kwenye hii ya 5G ambayo wengi wameidharau. Walisema inaambukiza kwa spidi kubwa, ili tuyaparamie machanjo kama ng'ombe anavyosukumwa joshoni. Ili ujue kwamba ni mangumashi, hata wao wenyewe hawajachanjwa michanjo kwa spidi kubwa kama walivyokuwa nasema corona hii na spidi. Sio mangumashi tu haya. Hey. Sasa ili watuaminishe kwamba tatizo ni kubwa, kila mahali unapoonekana msiba ni corona. Hakuna cha ajali, hakuna cha kansa, hakuna cha magonjwa mengine. Na wanajitahidi sana kutupumbaza ili tusahau kwamba magonjwa kama pumu na mengineyo huwa yanabana sana kiasi cha mtu kushindwa kupumua vizuri. Na mtu anapoelekea kufa kwa ugonjwa wa aina yoyote, lazima ashindwe kupumua, ndo kinachomuua. Na mwisho wameona wapigie debe mibarakoa kuwa mingi, kusambaza hofu tu, ili mibarakoa ikiwa mingi watu wajue tatizo ni kubwa, ili waparamie michanjo ndo waje wafe kifo cha mende.
Corona ijapo tudhi nasi tukisumbuka,
Mungu atavigeuza
Atavigeuza
kama alivyogeuza mwaka jana, tukaingia uchumi wa kati katikati ya corona,
Korona
vitageuka kwa baraka.
nasi tukisumbuka.
Tanzania iling'ara mwaka jana na hata mwaka huu, hata awamu hii itang'ara, kwani alituficha mwaka jana na sasa atatuficha tena.
Atavigeuza
Wacha Mungu, wacha Mungu, wacha Mungu, wacha Mungu. Kinga yetu sio barakoa, kinga yetu ni kuacha dhambi, kutubu dhambi.
Utuficha Baba, utuficha Baba, utuficha Baba. Haleluya. Utuficha, utuficha Baba, utuficha Baba, utuficha, utuficha Baba, utuficha Baba. Haleluya. Tuishipo duniani ni vitisho daima,
Atulinda porohoni, tutakaa salama.
Tuishipo duniani ni vitisho vya corona daima, lakini tuunganapo na rais wetu tutashinda daima.
Kwa maombi na kumtumaini Mungu.
Yawe, Yawe, wacha Mungu Afrika, wa Tanzania, wacha Mungu mikononi mwake
Kinga yetu ni maombi na maisha manyofu mbele za Bwana. Yeye kazi yake ni kutuficha kwenye mbawa zake.
Utuficha Baba, utuficha Baba, utuficha Yawe.
Rais Magufuli, Mungu akushike. Hujui tu wewe ni mwokozi wa kipande kikubwa cha wanadamu duniani wasiangamie.
Wacha Mungu, usiogope, usiogope.
Mungu akushike.
Oh, wacha Mungu, usiogope.
Aliyetushindia mwaka jana hata sasa yupo aweze kutushindia.
Wacha Mungu, haleluya.
Pengine waovu, jirekebisheni tabia zenu, wote tushikamane na Mungu. Acha maovu yako, ndio kinga ya kweli. Hivi vingine ni mangumashi tu. Akianza kupigwa jioni itatengenezwa. Nionapo amani kama shwari, ama